No reform no election sio manake kususia uchaguzi, manake ni kupush kwa namna mbalimbali wanaohusika. Kwa hiyo sasa kama una push kitu ambacho unatarajia kitatoa matokeo, ni wajibu wetu pia kuwaambia wananchi wetu au wananchi kwa ujumla waendelee kujiandikisha, kwa sababu what if haya tunayoyapusha yanakuja kukubalika miezi 4 kabla ya uchaguzi, mwezi Juni yanakuja kukubalika, alafu tayari eneo lako au mkoa fulani zoezi la uandikishaji limeshapita, utarudi tena kuwaambia wakajiandikisha, watajiandikisha wapi? Kwa hiyo sisi tunafanya jukumu letu kama chama, lakini tunataka wananchi pia nao wafanye jukumu lao kama chama, wahakikishe kwamba wako tayari, wajiandikishe na psychologically wawe wako tayari, ili kwamba haya tunayoyapush, hii no reform no election, itakaposikilizwa na kutekelezwa kiasi kwamba cha kufanya kama chama sasa tuamue kwamba tunaingia kwenye uchaguzi, basi tuwe tayari tunawapiga kura wetu.
Tunachotaka kibadilishwe mifumo kandamizi ile ya kwenye chaguzi. Kama watashindwa kubadilisha katiba au tume huru, basi ile mifumo migumu walioiweka tunataka ibadilishwe, ndipo tuweze kuingia kwenye uchaguzi.
Kupitia chaguzi ndiko msingi wa uongozi kwenye taifa ulipo, na kupitia chaguzi ndiko tunakopata viongozi wanaokuja kutengeneza au kusababisha taifa au jamii iwe na maendeleo au isiwe na maendeleo. Na ni kupitia chaguzi ambako huwa tunawapata viongozi ambao kwa ujumla tunaweza tukajiridhisha kwamba tumekuwa na viongozi wabovu sana so far. Na kupitia uchaguzi, kwa sheria na taratibu tulizonazo sasa hivi as we speak, boksi la kura huwa sio kitu kinachoamua nani awe kiongozi. Kwa sababu hiyo, vijana, wananchi wote kwa ujumla wana hamu na shauku ya kutosha kuhusu hii mabadiliko ambayo ni muhimu yafanyike. Mabadiliko yanayodaiwa kweli ni katiba, lakini kuelekea matukio ya kiuchaguzi ya kalenda ya mwaka huu, tuna uwezo wa kufanya minimum reform, mabadiliko madogo yanayohusu mifumo ya uchaguzi, hasa ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Tukifanya hayo marekebisho, Tume ya Taifa ya Uchaguzi hii ambayo imebatizwa jina inaitwa Tume Huru, tukawa na tume huru, sio huru kwa CCM, iwe ni huru kwa wananchi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.